Hivi nyinyi mtakuwa lini? Kila siku nyinyi tu, kila siku nyinyi tu. Nimewachoka.
Ni kweli mama, lakini wewe ndo mama mzazi wa mke wangu. Nisipokwambia wewe, nitamwambia nani matatizo ya mke wangu? Kwa sababu mke wangu imefika hatua anamaliza sasa hivi wiki 2 nyumbani hayupo, na akirudi kila ninapojaribu kuongea naye hana muda wa kunisikiliza wala kunijibu. Anachonijibu tu ni ukatili, ujeuri, umwinyi. Sasa mama, kweli mke wangu nampenda na nimemuoa kwa kumpenda, ila hivi vitendo vya kukaa wiki 2, siku 3, siku 4 hayupo nyumbani, mama, hivi vitendo vya kuchelewa kurudi nyumbani, huu ni tatizo kubwa sana kwenye ndoa yangu.
Nisikilize wewe baba wewe. Mkeo ana akili nyingi sana kushinda wewe. Mwanaume ni sawa na daladala. Ukiona haiendi unashuka unapanda nyingine. Mkeo anakusaidia sana. Huko anakokwenda anafanya vizuri. Anakusaidia kodi na mambo mengine kadhalika, na mambo yanayomhusu mwanamke. Anapokwenda kwenye kigodoro anatunzwa. Hizo pesa anazopata anazipeleka wapi? Kwanza mwanangu ameshachoka, kila siku mavazi ndio hayo hayo, hubadiliki. Hubadiliki, mavazi ni hayo yamepasuka pasuka. Una matatizo gani we kijana? Mwanangu alikuwa bonge, sasa hivi umemkondesha mwanangu. Muache aende kwenye kigodoro akacheze vigodoro na vingine pia.
Mama, hakuna kitu kinachouma kama ndoa. Mwanao Zulfa nilimpenda sana, nilimheshimu sana, lakini sikujua chanzo kikubwa cha kiburi, dharau, manyanyaso. Sikutegemea kama kinaanzia kwako. Nilitegemea nitakapokuja kukulilia na kuelezea upumbavu wa mwanao utaweza kunishauri na utaweza kumshauri pia. Kumbe ndo namtuma. Mama, tambua mimi ni binadamu. Leo kwangu, kesho kwa huyo mwanaume au hao wanaume.
Usinililie mimi, sio mama yako. Upumbavu wako we, kila siku kazi moja tu ya kusukuma mikokoteni. Badilika.
Asante sana mama. Mimi natambua mimi mwenyewe ni binadamu. Anachonifanyia Mungu anaona. Yawezekana leo kwangu, kesho kwa mwingine.
Usimlaumu Mungu, mengine sio ya Mungu. Jiongeze. Mwache kama kapata wanaume wengine wa kumtunza na kumnunulia vitu anavyovitaka. Kwanza umenitukana. Unafikiri mimi habari zako sizijui? Unamlisha mwanangu matembele na unga robo. Alivyokuwa hapa alikuwa anakula matembele. Hebu jiongeze we baba wewe. Mwanamke ni kutunzwa. Unataka awe mzuri, atakuwa mzuri kwa mafuta ya nazi? Losheni ya 4,000 yenyewe inakushinda. Kama unamnunulia unga robo na tembele la 500, utaweza kununua losheni ya 4,000 wewe? Hebu toka hapa. Mwenyewe umechoka kama nini, nguo zimepasuka pasuka, unashinda kununua kufanya kazi ya maana ukapata mavazi mazuri. Mwache aende. Mwenda wazimu kama kichaa si kichaa. Yaani wewe hubadiliki hata siku moja. Una matatizo gani wewe? Hebu muone mwanangu alivyofubaa kwa kumlisha matembele. Amekuwa nani yule? Ng'ombe au mbuzi? Nenda bwana, usiniangalie mimi. Ondoka bwana. Una tofauti gani na mwenda wazimu?
Kosea vyote, usikosee kuoa. Ina maana yeye ndo mama mkwe. Matusi yote, dharau zote, kiburi chote, kumbe chanzo mama mkwe. Ipi hatima ya ndoa yangu sasa? Kama nilimtegemea ndo akuniteketeza.
Maji bomba, maji bomba, maji bomba, maji bomba. Maji ya kufulia nguo nyeupe. Ya kufulia nyeupe. Maji, maji, maji ya kufulia nguo nyeupe. Maji, maji, maji.
We kaka, niletee maji.
Maji safi. Maji, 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 maji ya kufulia nguo nyeupe. Nyeupe. Ya kufulia nguo nyeupe.
Eh.
Haya. Maji hapa. Meupe.
Karibu shusha.
Asante. Maji bomba, maji meupe ukitaka kunywa, kufulia nguo kama hizo zinazofulia nyeupe nyeupe, japo unafua nyeusi, unaweza kufulia maji haya.
Ndoo shilingi ngapi?
Shilingi 500 tu.
500.
Unataka ndoo ngapi?
Moja tu.
Okay.
Njoo nikakuchukulia hela.
Sawa.
Wewe muuza maji.
Naam.
Njoo chukua hela yako.
Ah. Sawa. Odi.
Ingia. Pita tu. Hey, mbona umekaa chini? Amka bana ukakae pale. Mbo amka.
Naomba hela yangu.
Ndio kae hapo. Acha kukaa chini bana. Amka. Mbo amka njoo kae. Amka. Mbona kwa mwoga mwoga?
Si ungenipa pesa tu nikaondoka mama.
We kaa, pesa unapata. Kwani shida nini? We kaa, pesa yako unapata.
Viti hivi?
Kiti ndio. Hebu kaa bana. Huwezi kuchafua, hebu kaa. Hebu kaa bana. Mbona unakuwa mwoga mwoga?
Ninaomba 500 yangu.
500 yako unapata. Acha kuwa na uoga.
Naomba hela yangu.
Hela yako unapata, haina shida.
Nipe 500 niondoke.
500 utaipata. Mbona unakuwa na wasiwasi? Shida si 500 tu. Utaipata. Alafu ujue nini kaka? Unajua mimi nakupenda. Nataka nikwambie mara ngapi kama nakupenda? Mimi nakupenda.
Naomba 500 kwanza niondoke.
500 yako haina shida. Kwanza nikubalie. Kisha nikubalie. Nakupa zaidi ya hiyo 500.
Mama, naomba pesa yangu niondoke.
Kama shida ni pesa yako, sinakupa. Nikubalie kwanza. Ukishanikubali tu naenda.
Nikwambie mara ngapi? Mimi naishi na mke wangu na nimemuoa kwa ndoa. Sipo lazi kufanya hivyo unavyotaka. Naomba 500 yangu niondoke.
Mke wako mimi hanihusu. Mimi hapa naongelea kwangu mimi. Mimi nakupenda wewe. Mke wako anakupenda na mimi nakupenda. Kwa unashindwa kunielewa?
Okay, sawa. Naomba 500 niondoke.
Wewe umenikubalia. Toa jibu basi.
Naomba pesa yangu ya maji niondoke. Dada, naomba uheshimu kazi. Hii ni kazi yangu. Naomba pesa yangu niondoke.
Najua kwamba hii ni kazi yako. Pia naiheshimu kazi unayoifanya kwa sababu unatumia nguvu zako. Mimi niko hapa sio kukatisha tamaa. Ila tambua kwamba mimi nakupenda. Jaribu kunifikiria. Tambua kwamba moyo wangu unakupenda. Haijalishi kwamba una mke wako. Mke wako atasimama kwenye nafasi yake na mimi nitasimama kwenye nafasi yangu. Jaribu kunifikiria kwa hilo. Nakuomba.
Okay, sawa. Nitakupa majibu. Naomba pesa yangu niondoke.
Kwa utanifikiria. Nitafurahi endapo nitapata jibu zuri, sawa?
Ina maana mapenzi kumbe ndivyo yalivyo. Unaweza kumpenda asiyekupenda na akajikuta kuna anayekupenda usiyempenda. Nifanyaje sasa hapa? Nimwache mke wangu? Nivunje ndoa? Hapana. Lakini mbona kama ananipenda?
Karibu.
Mama, shikamoo.
Sitaki shikamo yako. Namtaka mwanangu. Zulfa yuko wapi? Napiga simu yake haipatikani, nyumbani hayupo.
Mama, labda hilo swali nikuulize wewe, kwa sababu wewe ndo unamjua mwanao yuko wapi. Utakuwa umejisahau wewe.
Unaongea nini wewe?
Nikuulize, Zulfa mwanao yuko wapi?
Zulfa anakaa kwangu au anakaa kwako? Wewe si ndio ulikuja kupiga hodi kwangu kumuoa Zulfa?
Labda kitu kimoja ambacho nikizungumza kwa mdomo wako mwenyewe, mwanao anatafuta kodi aje kunilipia mimi, na hivyo hivyo mwanao anatafuta pesa ya kununua nyama, chipsi, kuku, sotojo sotojo, na vile vile kuja kununulia mavazi mimi niweze kubadilisha. Kwa hiyo usiniulize kuhusu mwanao yuko wapi.
Labda mimi ndo nikuulize mwanao yuko wapi?
Nisikilize we baba. Usinitafute la undani. Namtaka mwanangu. Kwa sababu wewe ndio uliokuja kupiga hodi kwangu na kumtaka kumuoa Zulfa. Sasa masuala yako ya kuniambia wewe ndio uliosema, yale hayakuhusu. Nitakupeleka pabaya baba. Namuomba mwanangu. Kabla sijakuitia polisi, utakwenda kufungwa miaka 30. Namtaka mwanangu. Hakikisha jioni namtaka nimuone Zulfa nyumbani kwangu. Kabla haijaingia usiku, umlete Zulfa kwangu.